Na Arusha ni the best wedding destination in all Africa. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya mwandaaji wa ndoa duniani kutoka MEXICO, aliyefanya tour kuangalia maeneo bora yapi yanayofaa kwa ajili ya kufunga ndoa za kifahari duniani. Akagundua Arusha ni sehemu bora kuliko sehemu zote Afrika alizowahi kuzitembelea. Sasa hiyo ni fursa kwetu. Ndio maana sisi tukasema wakati watu wa duniani wanawaza, kwa sababu wameniomba pia tutawachukua baadhi ya WATANZANIA waende MEXICO wakaona anavyoandaa harusi. Yule akiandaa harusi ikifanyika kwetu hapa, uwanja wetu ndege chache sana ni ndege 30. Ni zile familia zile ambazo unakuta familia hii na private jet na private jet na hawataki kuchangamana, lakini wanataka kukutana kwenye eneo la harusi. Sasa kabla hawajaanza wao kuja, tutapeleka timu yetu kwenda kujifunza namna wanavyoandaa, na yeye amesema atatoa training bure na analipia tiketi na kila kitu. Lakini baada hapo na sisi tutaanza kumotivate upande wa kwetu, tuanze na harusi zetu za ndani, na baadaye tunaanza kutanuka kutoka ndani tunaingia Afrika Mashariki, Afrika, ili wakija wao. Hasa zote ni pesa. Yaani fikiria ndege 30 zimepaki. Park fee tu ya pale airport ni kiasi gani? Ndio sasa kuja kwenye point yangu ya watu wa uhamiaji, mbadilike. Yaani uhamiaji huwa mnawatreat wageni wakija pale ni kama vile watuhumiwa. Ushakumbuka? Yaani mtu anakuja na hela yake lakini anapata treatment kama mtuhumiwa. Ah, that's not acceptable. Kuna mara huko tunaenda yani unahojiwa utafikiri unabembelezwa, kumbe huko unahojiwa. Anakuuliza swali hili, umetoka wapi? Tanzania. Ah, ni mara yako ya kwanza kutembelea kwetu? Ndio. Huku anahangaika na passport yako. Unakuja kugundua umekamatwa. Kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Yaani anaweza akakuelekeza kwenda pale, ah basi kuna mtu anakusubiri pale ili tukamilishe. Unaenda pale unahisi kama vile unaenda sehemu yake, kumbe ndio ameshakuweka kwenye 18 zake. Sasa sisi huku nishakwenda pale airport siku moja nikiwa na wasaidizi wangu, tena alikuwa ni askari. Mtu wa uhamiaji yeye mwenyewe ndio kakosea. Mmoja anaitwa Josephat, mwingine Joseph. Kagonga kwa Josephat alichotakiwa kugonga kwa Joseph. Alafu anasema hapa hamwezi kusafiri. Ah, kivipi? Majina yenu mmenichanganya. Sisi tumekuchanganya. Sisi tumesoma passport hapo. Advantage iliyokuwepo ni kwamba wewe ni kiongozi. Sasa fikiria sio kiongozi. There are things we are complicating, vitu vidogo vidogo. Kitu ambacho kinahitaji tu wisdom ya kawaida tu. Ah, bana moja mbili tatu. Lakini anaweza akakushikilia mtu hapo kama vile ndo tunarudi kwenye pointi ya TAKUKURU. Mtu anatafuta tu mazingira fulani yapozwe basi. Sasa ningeomba sana kwenye upande wenu. Mara mwanzo nishawahi kuongea na kiongozi nikamwambia rais anapokwenda duniani kuwaita wageni, lazima na sisi tubadilike namna tunavyo provide service zetu, ili ule ukarimu aliotangaza kule duniani wakija hapa wauone. Asifike hapa akagundua kwamba mbona niliambiwa habari WATANZANIA ni wakarimu, anakuja kugundua yani kuna vitu vingine vidogo tunamuelekeza tu, bana samani hapo umekosea kujaza, can I assist you? Kwani kuna dhambi gani wewe ukiamua kumwassist pale kweli? Sio kwenye kaunta yako. Alafu wakati unamwassist una apologize kwa wengine, jamani sorry, ngoja nataka kumsaidia dakika moja tu, alafu tutaendelea na queue yetu. Huyu akitoka pale atasema ah, I never knew kama naweza nikakutana na watu askari wa uhamiaji kwenye nchi za Afrika wenye treatment kama hii. Alafu wengine huwajui, mengine ni matajiri makubwa kabisa. Unaweza ukashangaa maisha yako yamebadilika hapo hapo. Unajua baraka za mtu ziko kwenye ofisi yake. Sio zile za TAKUKURU, nasema zile zingine. Unaweza ukashangaa mtu umemhudumia vizuri, kumbe ni mtu mkubwa na nini. Akatoka pale amefarijika, akaanza kukuuliza na mambo mengine ya ziada. Lakini sio tu hivyo kumhudumia pale. Wenzetu wanaweza kukushawishi ukajikuta umeenda kwenye kivutio ambacho hata hukupanga kwenda. On that process unachukua passport yake, unavyoendelea kuikagua, unaingiza kwenye mashine. Story mnazopiga nazo, mara yako ya kwanza kuja Tanzania hapana. Hivi ushakutembelea Arusha Park? Anasema ah, nimesikia sikia tu. Mlima Meru ah.
Mlima Meru is it part of Kilimanjaro? Ambia hapana, Mlima Meru uko huko kwetu Arusha. Yaani anakuja kutoka pale amepata uelewa mpana sana wa utalii na fursa na mazingira bora aliyoko ndani ya mkoa wetu. Tukiwaachia watu wa tourist board wale, tukasema sisi mimi sifanyi kazi tena hapa, mimi sifanyi wapi, hapana. The same applies hata kwa polisi. Akija pale CRO pamoja na kumwandikia kesi zake, kwa sababu unapoongea naye stories zingine na kusaidia pia kuelewa IQ yake, commitment ya nani, hii crime kweli huyu jamaa ameingia au ameingizwa. Kwa sababu alafu akirelax anaweza akakupa vitu vingi vya ziada ambavyo hata wewe mwenyewe ulikuwa hutegemei na wewe wakati huo exchange naye. Jamani, nisiwachukulie muda mwingi, lakini nilitamani tuone pia namna gani tunatumia fursa za uwekezaji na kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia ya kutuletea wageni, na sisi kama taasisi ya viwanda na biashara pamoja na wizara yetu ya uchukuzi wanatupa maafisa na wameshawatuma tayari, na tarehe 4 ndio tulizindua ofisi. Lakini pia ziko fursa kubwa sana ambazo hata nyinyi askari mnapaswa mzitumie. Mimi nisingependa kuwa na watu maskini. Mmenisoma jamani? Nikiongea kipolisi nitasema nguvu ya tano hiyo. Si ukiwa na subordinate maskini ndio mwanzo wa kutokutenda haki na kula rushwa, kwa sababu shida hazichagui cheo. Unaweza kama umebanwa kabisa, mtoto anatakiwa kwenda shule, alafu unaona kuna hela inaingia inatoka, inaingia inatoka. Matokeo yake unaangalia mazingira, ukiangalia huku ukiangalia huku, mwisho wa siku apotelea mbali bana, mimi acha nife kwa ajili ya mtoto wangu, unaivuta alafu nakamatwa. Kwa hiyo pia si jambo baya mkapita kwenye kituo chetu cha TIC pale mkaangalia fursa zilizopo. Kwani askari kuwa na kilimo ni dhambi? Lakini mnafahamu kama kilimo ukisajili TIC kampuni yako ya kilimo, kuna baadhi ya mambo ambayo wewe umesamehewa kodi na inakupa nafasi ya kuexcel kirahisi zaidi kuliko wewe ukianzisha kikampuni chako afu hujasajiliwa TIC. Sasa hivi hapo unaweza ukawa na nyumba yako unataka kuibadilisha kuwa lodge, vyumba vyako 10. Ukisajili TIC, furniture zote utakazoingiza hautalipa kodi mpaka na mataulo. Sasa nasema charity begin at home. Nitamani pia mzichangamkie hizo fursa. Mtastaafu, mtatusumbua sana nyinyi. Oh, tulifanya kazi wote kipindi kile kwa mkuu wa mkoa, nawaambia niliwafundisheni mapema na wapi fursa zipo. Haitakuwa na heshima unakutana na mtu amestaafu alafu anaomba achangiwe hela ya matibabu. Haitakuwa jema. Yaani unajisikia vibaya kwamba hata uwezo wa kuwa na bima ya afya imekuwa changamoto. Sasa mimi natamani ukitoka kwenye utumishi wako wa umma, ukirudi nyumbani, familia ina faraja na furaha ya kwamba kweli baba au mama alikuwa anafanya kazi,